Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mtatu tumekutana na zote ambazo trend kwa mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Konde Boy, tuko hapa na Harmonize. Harmonize bana, anaendelea kuonyesha jinsi gani Kajala anamchukia. Yaani kwa sasa Harmonize hataki kusikia habari za Kajala wala kusikia habari za mtu yoyote ambaye anaitwa Kajala. Tunakumbuka baada ya mara pili kuwa amerudiana, Harmonize alionyesha upendo wa hali ya juu sana, akaamua kuchora tattoo, akachora tattoo ya mtoto wa Kajala ambaye ni Paula, lakini pia akamchora Paula kwenye mguu wake. Lakini baada ya kuachana akawa ameamua kufuta ile tattoo, akaweka akaipakapaka majitu meusi, maana ikaanza ikapoteana, ile sura ikawa imepotea. Lakini pia watu walimwambia Harmonize, wewe ni mtu wa hivyo, ukipenda mara nyingi unakimbilia kwenye tattoo. Yaani tattoo sio kigezo au sio kipimo cha kuonyesha ni jinsi gani unampenda mwanamke wako au wewe una upendo kiasi gani kwa huyo mtu. Hapana, unaweza usimchore tattoo lakini ukawa unampenda zaidi. Usimchore tattoo ukawa umemchora tattoo moyoni, yani ulikuwa unampenda, matendo yako yakawa yanaongea kuliko kujiaminisha kwa kuchora tattoo na sura ya mpenzi wako ndo kahisi labda atakupenda zaidi yeye au wewe mwenyewe utaonyesha kwamba unampenda. Hapana. Sasa Harmonize bana hakuridhika licha kuwa alikuwa ameshaifuta ile tattoo ya kwake Kajala pamoja na Paula, alikuwa ameshaifuta, lakini ni kama vile alikuwa hajaridhika kwamba hivi kweli ndo niishie hivi tu. Hapana, ikabidi aende tena kuchora kwenye ile sehemu ambapo alikuwa amemchora mwanadada Kajala pamoja na Paula. Ameamua kuchora sura, ameamua kutoa ile sura zote, amefutilia mbali na akaamua kuchora mlima Kilimanjaro. Ameamua kuchora mlima Kilimanjaro kwenye ule mguu ambao alikuwa amechora sura ya mwanadada Paula pamoja na mamake Kajala Masanja. Sasa Harmonize akasema kwamba hapana, yani ili ni wapoteze kabisa, imebidi achole mlima Kilimanjaro, akaweka tattoo ya mlima Kilimanjaro. Taarifa zinasema hivyo, na hiyo picha kama inavyoonekana, mwamba ameamua kubadili na hataki kabisa mazoea na Kajala Masanja, kila moja awe na time yake. Wasa kwamba Harmonize amechora tattoo mpya ya mlima Kilimanjaro kwenye mguu wake, amekava pale alipomchora Kajala pamoja na Paula. Wewe akasema kwamba bora yeye kampa heshima ya mlima Kilimanjaro. Kajala kachola kiberenge, alafu juu ya kiberenge kuna mbuzi, sijui ana maana gani. Yaani kiukweli mapenzi yakifikia mwisho, kwa kweli inakuwaga ni kero. Kwa kwamba kuhangaika na mahangaiko hana tofauti na walioambiwa wasile wakamuone Yesu. Wasema ila watu wengine miili yao kumbe hata sio michungu. Mimi hata ukinifinya naomba ruhusa kazini, mwili unauma. Leo hii kuhangaika hivyo hapana, kwa kweli mimi siwezi. Yaani eti kisa tu nampenda mwanaume ndo nimchole hivyo, hapana. Sasa mimi naona mwili wake ushaanza kutisha, basi akiingia penzini tena asifanye ujinga wa kuchola jamani. Hao hiyo sio akili jamani, sio vizuri. Kama unampenda mwanamke sio lazima muonyeshe kwa kuchora tattoo. That's not love, huo sio upendo tu. Wasamijitu inajua kuchafua mili iliyopewa na Mungu. Mbona kama bado nawaona hapo miguuni wapo, au nyie mnawaonaje? Wasema nimecheka kwa sauti walai, mapenzi ya video ni hatari kweli. Yaani huwezi mpenda mtu hadi umchore tattoo. Ona mguu ulivyokuwa sasa hivi, yaani umekuwa mweusi utafikiri wanapiga wanachomea gapo mahindi. Huyu ni mwehu kabisa, hajui maumivu ya umaskini. Angeujua hizo hisia za kuharibu pesa za kuchora matatu, angewapa mayatima wakafurahia hata siku moja wakamshukuru. Lakini yeye anaendekeza kuchora tattoo akihisi ndo fahari yake. Anasema kumbe kazi ya mwili ni kuchafua tu na hamsemi tattoo. Vitabu vya dini vinakataza, ile ikifika Idi nao eti wanajifanya walikuwa wamefunga. Wanasema kwamba mwacheni jamani, ajiandike mwili mzima. Yes, ana pesa za kuchafua, acheni afanye kile ambacho anajisikia, wala hatakiwi kupangiwa kitu. Huyo ni Konde Boy Mjeshi. Anasema kafuta mguu, lakini mwamba yuko vizuri. Mimi simshangai kwa sababu ni mapenzi na kila mmoja ana mapokeo yake kwenye mapenzi. Sasa jamaa anajua kuchafua mwili wake. Nyingine si tattoo, ni uchafu. Atamuua kwa baridi huko mlimani jamani. Wasa kama hivi hizi tattoo huwa haziumi jamani. Jamaa mbona anapenda sana kuchora na kufuta. Bado amchore tu Esma, kimebaki kumchora Esma. Sasa mimi nikajua kovu la mlipuko wa jiko la gesi. Jamani huyu mwamba ana shida kwelikweli.
Wasema mili mingine inateseka jamani, kuchorwa na kufutwa kila wakati. Harmonize punguza, hata kama nikupenda usipende kiasi hicho. Yani kiukweli unapitiliza sasa kiwango cha kupenda. Kama unapenda penda taratibu, maana unakuelekea sasa ni kujaribu mwili wako. Huyu anasema kwamba huyu naye anajua kuhangaika au anajua kuchora tatuu mtu ndo mapenzi, hana akili vizuri. Mimi nilijua akapata ugonjwa wa ngozi, yani hapo anatamani muda urudi nyuma alafu ndo awe hajachora kitu maskini. Ila ndo hivyo aliyataka mwenyewe, acha apambane. Maana sisi tuliongea sana kwamba hatodumu, hakusikia. Sasa hivi amebaki ni mtu ambaye anatamani siku zirudi nyuma na asipende tena wala asimpende Kajala. Sema sura ya mtu uweke mlima. Wasema huu mwili utafika mbinguni kama umechoka sana. Kichwa cha Kajala ndio ile barafu kule juu. Wasema kwamba yani hadi kufika 2030 huo mguu utakuwa atlas ya dunia, utakuwa umejaa makolokolo mengi kweli kweli. Wasema ifike mahali tatuu izuiwe kwa sababu anakuelekea mwamba anaenda kujichafua mwili wote na atakuwa kama vile zombi. Wasema kwamba Hamo anapenda kuchafua mwili wake. Yani kwa kweli huyu jamaa kuchora na kufuta kwake ni kawaida sana. Atajichora sana huyu, atafikia mpaka atakuwa kama vile zuzu tu. Wasema Hamo ni kiboko kweli kweli. Nilijua ni ugonjwa wa ngozi maskini, kumbe mwamba ameamua kuchora tatuu nyingine tena. Wasema tatizo ni nini kwani kupenda mtu mpaka umchore tatuu? Huo ni ushamba. Wasema umalaya mwingine sio mzuri. Sasa hiyo nyimbo ya nini jamani? Ila Konde Boy anapenda sana kujiaibisha na kujizalilisha mwenyewe. Wasema kwamba ni mwili ni wa kwake, msimpangie jamani, ni ya kwake. Mtake mstake, mwili ni wa kwake, akichora ni yeye. Wasema kwamba da Konde bana ni noma kwelikweli, ila kwa ndani kuna sura ya Kajala inaonekana kwa mbali. Sijui nyinyi mmeiona, mimi naiona kwa mbali sura ya Kajala. Rajabu ana kitu, huenda akafika mbali, tuendelee kumsikiliza. Makonde ana haha huyu, yani mimi kudeti na Makonde na juta wa rai siwezi. Huu mwili ni blackboard ya kindagate, ni kuchora tu na kufuta. Yani mwamba kwa kweli sijuaga hata anajihurumiaga au ndo hivyo tu, ili mradi limeenda. Ili mradi liende. Mambo ni mengi kweli kweli, muda ni mchache. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini tutapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye ndapo jaa akibless kwa taarifa nyingi zaidi. Naitwa Kelly, ni Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me kwa taarifa na updates za kutosha. Ciao.